Jamaa na marafiki, majirani na familia kwa ajili ya ibada ya kumwaga mwili wa marehemu Tumaini Imara. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Katika Luka sura ya 8 mstari wa 52 na Yohana 11 mstari wa 33, Yesu aliwazuia kulia kama watu wasio na matumaini. Kuomboleza kwa Kristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na
Ikiwa tunapiga picha, tunapita na kuaga moja kwa moja. Asili yetu sisi tunaaga mwisho, tunafunua, alafu kila mtu anaona mara ya mwisho. Sasa mkiitwa, mnafika hapa, mnapiga picha na mnazunguka moja kwa moja, mnaondoka ili tuokoe muda. Karibu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa.
Wajomba mtu, mnajiandaa. Unastahili kuabudu. Wajomba mtu, Yesu
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe,
Wajomba mtu.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Wazazi wa marehemu, yani jamaa.
You are worthy to be glorified. You are worthy to
Wazazi wa marehemu.
You are worthy to be
Wazazi wa marehemu,
You are worthy,
yani jamaa.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe.
Marafiki wanajiandaa.
Unastahili
Marafiki wanajiandaa.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Marafiki, marafiki,
kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
marafiki. Watoto wa kike, watoto wa kike wa Basimase, watoto wa kike wa Basimase, twende haraka. Watoto wa kike,
Unastahili kuabudiwa,
watoto wa kike wa Basimase.
Yesu, unastahili kuabudiwa,
Watoto wa kike,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
watoto wa kike wa Basimase. Familia ya marehemu, yani mume wake na watoto wake. Familia ya marehemu, yaani mume wake na watoto. Watoto wa marehemu. Kama wataweza kupita warudishe. Wale ambao watakaoweza kupita wangepita, wangeangalia. Mje msaidie hapa jamani. Kijiji, kijiji, kijiji. Kijiji cha Rehe.
Jameni, wote mmealikwa sasa kuja kuaga. Wote mmealikwa. Watu wote mmealikwa. Samahani, subiri wote, subiri wote. Madevilaje wote. Mwai, madevilaje wote. Pamoja na madezone. Tunajipanga hivyo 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 hivyo. Tunajipanga hivyo hivyo. Wote mnaalikwa, lakini tunajipanga kwa huku. Watu wote mnaalikwa sasa kuaga, lakini tunaenda kwa taratibu wa kujipanga kwenye mstari. Watu wote wanapita huku, alafu ukimaliza unaondoka. Tutembee, tutembee. Watu mnajana, mstari ni kule jamani, mstari ni kule. Ukijaa huku tunatembea.
Tunamalizia na kanisa. Kanisa, kanisa.
Anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Kanisa, kanisa, kanisa. Kanisa.
Anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, na kuruhusu miguu yake kusimama barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo imwongozayo, na yautafakari maneno yake mchana na usiku. Bali sheria ya Bwana ndiyo imwongozayo, na yautafakari maneno yake mchana na usiku. Japo walio wengi wachanganya njia zao, wakijiita Wakristo. Pole sana, japo walio wengi wachanganya njia zao, wakijiita Wakristo. Pole sana, wajidanganya na neno ya kwamba twaenda na wakati. Pole sana, wajidanganya na neno ya kwamba twaenda na wakati. Pole sana. Pendwa, jua ya dunia yatapita, usidanganye. Usidanganye na ya dunia, ya dunia yatapita. Ya dunia yatapita, bali neno lake Bwana litadumu.
Sasa twendeni kumzika ndugu.
Jamani, tusikilizane, tusikilizane kidogo. Tumepata taarifa ya mwisho ni kwamba msiba huu utasambazwa Jumapili. Jumapili. Leo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili msiba utasambazwa. Asante sana. Jamani, taarifa imebadilika. Msiba utasambazwa Jumamosi, sio Jumapili. Ni Jumamosi, ni Jumamosi. Kesho yani. Jumamosi.
Kwao. Lakini sisi kama familia tutapita msiba siku ya Jumapili.
Sasa nani wanaweza mfuke? Si hao ndio kina nani wakanta buja wa hapa. Vumbi ya kamba. Hello.
Imeisha.
Welcome Temba TV.